Mambo Aunty Ezekiel.
Poa, niambie.
Hongera kwa kupendeza, lakini pia hongera tena kwa kupata mtoto mzuri wa kiume.
Thank you. Thank you.
Unajisikiaje kwanza siku ya leo uko umeamua sasa kuweka wazi? Maana mara nyingi ulikuwa kuna vitu vingi unavifunika, yani usiviweke wazi, lakini leo imekuwa ni siku maalum na umeweza kuweka wazi kila kitu kuhusiana na mtoto wako.
Najisikia vizuri kwa sababu kila kitu na wakati wake. So nilijua kuna wakati itafika itakuwa hivi, lakini sikuwa na haraka ya kufanya hivi. Yeah.
Lakini pia sababu kubwa, kwa sababu wengi wanasema mama anapopata ujauzito anakuwa na furaha, lakini pia anaamua, mwingine anawezia anaamua kuzaa. Kuna shida, maana hapa akili yako yote iko kwa mtoto. Nakwambia wengi wanakuwa na furaha wanapopata ujauzito kwamba wanaharakisha wengine kumuonyesha baba mtoto, lakini wengine mpaka wanaamua kufanya photoshoot. Kwako ilikuwa ni tofauti, kwa sababu gani? Lakini siku ya leo umeamua kuweka wazi.
Sikuona haja ya kuweka wazi mapema kwa sababu mwisho wa siku ni mahusiano ambayo yalikuwepo, yapo tu. Kwa hiyo hata sasa hivi nilipofikia kuweka wazi kwa sababu naona haina haja ya kuficha, tayari tuna kiumbe mbele yetu. Lakini pale tulipokuwa tu tuna mahusiano kama watu wengine, sikuwa na haja ya kufanya Watanzania wajue kwamba what's going on, kwa sababu mwisho wa siku ni mapenzi yangu mimi na yeye. Ila kupitia mtoto ilikuwa ni mwisho wa siku lazima ionekane. So sikuwa na jinsi. Lakini ingekuwa si mtoto, hata leo tusingekuwa tumetangaza mahusiano yetu.
Kwani kwa bado mngeendelea kujificha?
Hatujifichi, tulikuwa tunaishi maisha yetu binafsi, yani ambayo tuko okay, lakini sio yale maisha kwa huyu ni fulani mpenzi wako, ndio ni mpenzi wangu. Hatukuwa na haja ya kufanya hivyo.
Kwa sababu anti, mara nyingi mahusiano yako yaliyopita ambao sasa hivi sio mazuri kuongea yaliyopita, lakini tunabidi tukumbushie kidogo. Ulikuwa unapenda sana, kuna vitu ulikuwa unapenda kuvifanya tofauti, kwenda studio kupiga picha na nini, lakini kwa upande wa Kusah imekuwa ni tofauti. Hii ni sababu gani? Uliamua kubadilika kuwa tofauti au mliamua mwenyewe mkapanga na mkajadiliana maisha yenu?
Labda wewe ndio unajua hayo mahusiano yaliyopita ulikuwa naenda vipi studio. Mimi binafsi sijui na wala sikuwa napanga katika kwamba mahusiano haya nifanye hivi, mahusiano haya nifanye hivi. So ni mahusiano yangu ambayo niliamua kuyaendesha kwa njia hiyo. That's it.
Kwa ina maana kama mahusiano yenu na Kusah ni mahusiano ambayo uliamua kuyapeleka hivi kimya kimya, maana pia kwenye mitandao ulikuwa unamuita mdogo wake naye akikuposti anakuita dada yake. Hii mliamua kufanya hivyo kama hivyo kwa sababu hamkuona sababu ya kufaidisha watu au mlikuwa mna sababu nyingine nyuma ya pazia?
Hatukuwa na sababu kiukweli, lakini tulihisi tunahitaji kufanya maisha yetu na sio kufanya maisha na Watanzania. Yeah.
Kuzaa na mtu ni jambo gumu sana, hasa kwa mastaa wengi, lakini wewe ulifikiria nini ukaamua kuzaa na Kusah?
Mi binafsi nimekuwa ni mtu ambaye naishi maisha yangu, sitegemei mwanaume, sihitaji kufanya kitu kwamba nimekaa nyumbani alafu mwanaume ndo aniletee au afanye nini. So inafika time nakuwa kwenye mahusiano ambayo nakuwa na enjoy, napenda mahusiano yangu na nakuwa free na mtu ambaye niko naye. So ilifika nikasema acha nizae na mtu ambaye nampenda.
Kwa hiyo hapo hapo, kwa hiyo mwanamume unayempenda ni Kusah. Umeweka au umesema umeamua kuzaa na mwanamume unayempenda.
Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha Kusah umeamua kuwa naye kwa sababu ni mwanamume unayempenda.
Yeah.
Unamwambia nini leo? Kwa sababu ni Kusah akakuzalia handsome, si mchezo.
Nampenda. Ushasema yani ni mwanaume ambaye nampenda na ndio maana nikazaa naye, nampenda.
Katika kila maisha ya mapenzi kuna matarajio yake mbele, kuna ndoa, kuna vitu vingi vinaendelea, lakini kwa upande wako nini matarajio yako ya mbeleni? Kuna kuzaa huku mmeshazaa mtoto mmoja, mna mtarajio wa kufunga ndoa wewe na Kusah?
Tuna matarajio ya kuzaa watoto wengine wengi tofauti tofauti.
Na kwa nini sio ndoa?
Sasa hayo matarajio yako wewe. Wewe umetuuliza yako tu sisi. Si ndo hayo.
Kwa hiyo mtazama, mtarajia kuzaa watoto wangapi?
Wanne.
Kwa hiyo katika huyu mnabidi muongeze tena watoto watatu. Kwa hiyo mtakuwa na watoto watano.
Hapana. Mimi na mtoto mmoja, Kusah ana mmoja, alafu katikati tuna mmoja. Kwa hiyo tutaongeza tena mmoja. Watakuwa wanne.
Kwa hiyo leo dada yake naona amekuja
Yupi?
kwa Kusah sasa.
Leo hajafika.
Lakini atafika.
Inshallah.
Kusah, vipi?
Safi daima.
Hongera kwa mtoto.
Asante sana.
Tena uzuri umezaa dume la mbegu.
Kabisa nimelipandikiza.
Na pia pole kwa misukosuko, maana naona amekuja na mikwara mingi.
Eh Bwana noma nono 40 yake inatoka na magongo, lakini yote kheri, mradi uhai upo. Mwenyezi Mungu labda aliepusha kitu, kwa hiyo nashukuru na nafurahi pia. Yeah.
Kwanza kwa wewe binafsi sasa kuwa baba wa Nono, lakini pia kuwa baba ambaye umezaa na Aunty Ezekiel, kwa upande wako wewe unaizungumziaje?
Kwanza kabisa kila mwanaume anataka mwanamke ambaye anamchagua yeye na mwanamke mwenye akili na mwenye kumheshimu pia. Aunty Ezekiel ananifanyia hivyo vyote. Alafu ukiacha tu hicho pia ananiongoza katika vitu vingi. Yaani ukiacha tu kuwa mtu wangu ni dada yangu pia unajua anipita pia umri. Yaani ni dada yangu, usicheke. Ni dada yangu na tunaishi vizuri. Yaani ukiacha tu mapenzi ni ndugu, ni mshauri wangu. Kwa hiyo mimi najivunia sana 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 na niseme tu nampenda kusema ukweli.
Kwa hiyo hapo kuna dada, kuna mama watoto wako, kuna mshauri wako, kuna mpenzi wako. Kwani Aunty amekupita miaka mingapi?
Hatujatathmini wala kupiga calculation sana, na nahisi ni mambo yetu ya ndani sana. Unajua kila mtu ana maisha yake, ukiacha mambo ya media. Sisi tuna maisha yetu ndani na inabidi yabaki kuwa ndani. Kwa hiyo tunajua sisi wenyewe na hiyo ni heshima yetu wenyewe. Yeah.
Lakini kuna mambo mengi sana yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, wengine wanazungumza hivi, wengine mbona wanaona mdogo, yani kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, na kama Kusah nafikiri ulikuwa upendi kuvijibu wala kuvizungumzia, lakini kwa hivi sasa unataka kuzungumziaje?
Mimi ni mwanaume ninajitambua kabisa na kujielewa, na sio mtoto wangu wa kwanza, ni mtoto wangu wa pili, na maana nilishaanza maisha kabla ya hapa. Sasa angejaji kuanzia mwanzo naanza kuwa na mahusiano, lakini siwezi kuwazuia watu kuongea wanachokitaka wao kwa sababu huenda ndio furaha yao. Mimi siwezi kuwazuia kama mimi ni mdogo, ndio mimi ni mdogo kwa auntie. Sasa kwa nini nibishe? Ni sawa. Lakini ndio hivyo tu kwenye mapenzi na tuna mtoto, basi ni hivyo.
Sasa Aunty alikuwa anasema anahitaji watoto wanne zaidi. Vipi kwa upande wako?
Nampatia. Lazima, yani hiyo ni muhimu. Tumeipanga muda hiyo. Si tumeanza hapa chap chap. Wa kwanza huyo, kwa ukimjumlisha na yule mwingine, ukijumlisha na mwingine, tuna watoto watatu sasa hivi. Kwa hiyo akija wanne heri.
Wengi wanasema kwamba raha ya mapenzi kujiachia, kwa maana kwamba kuweka wazi, lakini kwa kipindi kirefu wewe na Aunty mlikuwa mmeficha mahusiano yenu, lakini leo mmeamua kuyaweka wazi. Kwa upande wako wewe leo, kwa siku ya leo, kuamua kutokea kama baba Nono na mama Nono, wewe kwako hii imekuwaje?
Kwanza mimi sio mtu wa show off sana, na nimekutana na auntie pia sio mtu wa kupenda mamitandao na nini. Mimi nina usanii wangu lakini naweza kumaliza mwaka sijaenda hata club, unajua. Kwa hiyo ni mtu ambaye kuna vitu sivipendi binafsi kwa sababu kuna maisha yangu ambayo nikiishi na kuwa na raha, lakini kuna maisha ambayo nikiishi ni ya watu na wafaidisha wao. Kwa hiyo napenda kuishi maisha yangu binafsi sana. Yaani nikiwa naye mwenye shahidi nilikuwa najiachia sana tu mbona. Ya, kwa hiyo ilikuwa inanitosha kujiachia huko sababu si kila mtu ajue kinachoendelea kati yenu ni nini. Ya.
Wengi wanaogopa kuingia kwenye mahusiano na maanisha mastaa wakubwa, najua na wewe ni star, lakini pia wanaogopa na star Bongo Movie huwezi kukaa naye, kuna hivi kuna hivi. Lakini kwako kwanza naona umetulia na mpaka na mtoto umepata. Nini siri?
Siri ni kubwa, lakini cha kwanza ni heshima na kuaminiana, kwa sababu mwisho wa siku yeye anaigiza, mimi pia naimba. Ni mtu ambaye yani vitu ambavyo vinashabihiana pia. Kwa hiyo cha kwanza ni kuaminiana, lakini pia kuheshimiana. Mimi namheshimu sana auntie na namshukuru Mwenyezi Mungu ananiheshimu sana. Kwa hiyo nahisi hicho ndio kikubwa kinachofanya mpaka leo tupo hapa.
Wewe ni msanii, tunajua ni msanii wa Bongo Flava, labda nini umeandaa maalum kwa Aunty Ezekiel pamoja na mtoto wako?
Kwenye maisha yetu nimeandaa vingi na inanipa moyo na kuzidi kupambana sana, lakini kwa katika kazi zangu nimeandaa project yangu kubwa sana. Ni moja ya nyimbo zangu ambazo naweza nikasema nimeandika kushinda nyimbo zote. Inaitwa Mama Lao, ni nyimbo nzuri sana, imetoka leo asubuhi na Mwenyezi Mungu akijalia kesho wataona video yao na ni kali sana.
Kwa hiyo mashairi ya kule umemwandikia hususani kabisa Aunty Ezekiel.
Yaani hiyo ni zawadi ya mwanangu na yaani huenda Aunty Ezekiel mwenyewe yupo, huenda mtoto wangu pia yupo. Kwa hiyo nimependa kushirikisha familia yangu na nianze nao maisha mapya pia.
Sasa unajua wazazi wengi, wazazi wa wanaume wengi wanakuwaga ni wagumu sana kupokea mahusiano ya watoto wao, hasa wakijua mtu ambaye ni star. Kwako wewe kwa upande wa je, umeshampeleka nyumbani, wazazi wanamjua? Wazazi wako namaanisha babako na mamako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ni kipenzi cha mamangu, babangu anampenda. Babangu alikuwepo nje pale kama ulimuona, mamangu yupo hapa sasa hivi anakaribia wiki 3. Dada zangu hapo, kuna dogo zangu hapo kibao wamekuja hapa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, familia yangu imempokea na wanampenda pia. Ndio maana nasema si kila kitu lazima useme. Hadi tumefikia hatua hiyo na maana tulikuwa tuko tunadiscuss wenyewe. Kwa hiyo mimi nashukuru wanampenda sana na wanazidi kunisisitiza ni muheshimu sana.
We ni msanii na unajua kabisa kwamba kuna sehemu ambayo unatakiwa kupita ili mziki wako uende, lakini ukija kuangalia kwa nyuma zaidi, Aunty alikuwa na mahusiano na mtu pia ambaye yuko kwenye mambo ya sanaa. Wewe kwako ile alikupi wasiwasi kidogo?
Hapana, hamna wasiwasi, tunaheshimu na kuthamini kwa sababu yule ni baba mtoto wake na mheshimu sana, na COOKIE ni kama mwanangu pia. Kwa hiyo mimi naheshimu tu na kuthamini. Lakini kwa mimi kuwa na yeye ni dhani ya mambo hayaingiliani. Mapenzi ni mapenzi tu bwana Daimel Daya.
Kusah, mimi nakushukuru, ngoja niende kwa Mama Nono tukiwa naenda kumalizia.
Tena.
Mama Nono, naomba tumalizie. Kusah amezungumzia kuhusu mambo ya umri. Akasema yeye anakiri kwamba wewe ni mkubwa kwake na ni dada yake. Lakini kwenye hilo swala la umri yeye hana shaka nalo. Wewe kwako unachukuaje hili?
Mi nachukulia poa tu.
Watu wengi wanasema kwamba labda mwanamke mkubwa sijui nini nini.
Sasa hao ni watu, kwa sababu mwisho wa siku mtu anakwambia hivyo, lakini kuna watu wanatoka na vibabu vizee, kuna watu. Kwa hiyo mi nahisi ni mwenyewe tu utakavyoamua kuendesha maisha yako, kwamba bwana, mi nataka niwe na mtu wa aina hii, mi nataka niwe hivi. Then labda niseme mapenzi huwa yako automatical, yani hayana sijui nahitaji mtu awe na umri wa miaka 39 au 40. Sababu mwisho wa siku, je, kama hamuendani, hampendani, hamna furaha kati yenu, so hamwezi kumatch. So mi kwangu mimi naona kwamba mapenzi yangu ni pale panapo match. Yeah.
Aunty, najua kabla hujapata ujauzito kwa kuna maneno tayari ameshaanza kusikiza kwenye mambo ya mtandao ya kijamii kuhusiana na Kusah, lakini kwa bahati mbaya tujui au labda mlipanga ukapata ujauzito. Wewe kwako ile ya kukusita kwamba kuanza kuilea ile mimba, maana kuna wanawake wengine wanaona mambo ameshaanza kwa labda nifanye namna nitoe mimba, na ni kwako ile
Kwanza sikupata mimba bahati mbaya. Hilo la kwanza. Kwa sababu mpaka umefanya hicho kitu na umepata mimba means kwamba ukutumia kinga, basi ulimaanisha kwamba nataka naweza kupata na nikipata sitakuwa disappointed. So niseme tu sikupata mimba bahati mbaya, ni mimba ambayo nilikuwa naitafuta na nikaipata na nikasema lazima niizae, Mungu akipenda inshallah. Na Mungu amenijalia nimezaa. So hata angekuja kuongea nani isingeingia kwenye kichwa changu. Sio tu wananchi, hata angeongea huyo mwenye mimba mwenyewe, yani isingeingia kwenye kichwa changu kwa sababu tayari ni mtoto ambaye mimi binafsi mwenyewe niliamua kumzaa. So hakuna mtu ambaye angeingia kichwani kwangu kunishauri kitu kingine chochote.
Mahusiano mengi yanavunjika kutokana, unakuta mwanamke tayari ana mtoto, lakini anapokuja mwanamume kwenye mahusiano kuna shida inatokea na kuna labda sangana anambagua mtoto, ampendi mtoto. Kwa upande wako Kusah na COOKIE ikoje?
Kwanza Kusah ni mtu mmoja anapenda sana watoto sana, kiasi kwamba ilipotokea wamekuwa tu karibu na COOKIE wenyewe wakamechi, yani wakatokea tu wakawa marafiki. Yani COOKIE ni mshikaji wake sana, wanapiga story, unaweza kukaa ukakuta wamekaa pamoja, wanaongea, wanatoka, wanaenda outing, wanarudi, yani wao kama wao. So kwangu haikuwa ngumu sana kwa sababu tayari, na hiyo ndo sababu kubwa ilisababisha nihisi kwamba ni mwanaume sahihi kwangu.
Na kwa sababu mtoto ana baba yake, mtoto anajua baba yake ni Mose leo.
Labda COOKIE alivyomuona Nkoke akajua kakaangu.
Unasema?
Kwa walikuwa wamemechi.
Unasema kwamba COOKIE anaweza alivyomuona COOKIE akajua ni kaka?
My bro akaendelea.
Na labda kwamba sasa kwa sababu Kusah nani COOKIE yuko hapa na baba mtoto anaweza kumuona mtoto. Je, akija siku kumuona mtoto anaruhusiwa kwa sababu tayari ushamweka Kusah kwamba sasa ndio mtoto wako?
Nani sasa?
Mose akija sasa kumuona mtoto kwa sababu ana haki.
Sasa leo tunaongea Norman, Baba Norman, COOKIE, Auntie, hivyo na sio mtu mwingine tofauti.
Okay, sasa nataka uambie wale wananzengo wa Instagram, wengi wanaamini kwamba mapenzi mtu waga tu, mtu anampenda mtu kwa sababu ana hela, mtu anampenda mtu kwa ajili ya ustaa. Wengi wanaona labda Kusah amekufuata wewe, labda kuna mteremko fulani wa maisha. Hebu naomba uliweke hili wazi.
Kwanza mimi nitalijibu tu hilo swali, lakini ni swali ambalo ulitakiwa umuulize mwenyewe. Lakini kwangu mimi binafsi hiyo hali sioni, kwa sababu hakuna kitu special cha kusema labda Kusah anaweza kudemand kutoka kwangu, na hata ikitokea hicho kitu akademand, huo uwezo sina, sababu mimi binafsi nina hela ya kula tu. Kwa hiyo nikisema eti Kusah yuko kwangu kwa sababu ya kitu fulani, I'm nothing, yani sina chochote. Yani sina chochote ambacho yeye kitasababisha aache mambo yake au aache kuishi na mtu ambaye yeye anahisi yuko sahihi kwake, then aishi na mimi kwa sababu ya hicho kitu. Yeah.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata nitapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona.
Mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, anye wacheni Anita aje. Ateni mke wangu. Namtaka, kwa nini mnamng'ang'ania?
shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh, ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.